Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, siku nzuri, siku ya Jumatano, ni kukaribisha tutazame yale yaliyopewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzeina. Moja kwa moja tuanze kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele ni kauli ya Samia yazua mjadala, ni msimamo kuzuia mikutano ya kisiasa, katiba mpya, Mbowe asema amemlaza na machozi. Habari inapatikana kwa uzuri zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mwongozo mpya kudhibiti korona shuleni waja, wimbi la tatu lazidisha hofu shule zikifunguliwa, wataalamu wa TAMISEMI afya kukutana. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kwa heri mfalme wa ujenzi wa madaraja, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni bungeni, shirika la bima Zanzibar ni mali ya serikali, Hamad Chande. Habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kwa nini Zuma amehukumiwa miezi 15 jela, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Msigwa atangaza neema waandishi, habari katika ukurasa wa pili. Sababu za vigogo polisi kung'olewa, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia Msai alivyotoa ushahidi kotini, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wanawake wamchambua Samia, habari katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Uhuru lenyewe, habari iliyopewa kipaumbele ni mpango mpya kuongeza ajira viwanda, habari katika ukurasa wa 3. Ni watatu wa maendeleo kuanzia 2021 hadi 2026. Pia umejikita katika mambo matano yakiwemo kukuza uwekezaji na biashara. NEC yaguswa utendaji wa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Bosi TANROADS afariki dunia, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika SMZ wahisani wa maendeleo kuboresha huduma za afya Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini msako mkali maduka vipuli vya magari, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Trilioni 74.2 fedha ambazo serikali itachangia mpango wa tatu wa maendeleo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe likiandika msimamo wa Rais Samia wageuka mwiba wa ACT, ni kuhusiana na katiba mpya, mikutano ya vyama vya siasa, yasema maendeleo hayawezi kupatikana bila misingi madhubuti ya katiba, yalia na mikutano. Habari katika ukurasa wa 4. Bwege aibukia bungeni apokelewa kwa kishindo, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini mwenyekiti UWT Longido aguswa na mwelekeo wa Rais Samia Suluhu, habari katika ukurasa wa pili. Wanandoa wauana kwa wivu wa mapenzi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira likiandika mpango wa tatu wa maendeleo wazinduliwa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Habari Leo yenyewe, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aipaisha Tanzania kimataifa, IMF ya muhaidi ushirikiano msaada kukabili korona, habari katika ukurasa wa pili. Marekani ya msifu Samia uamuzi wa chanjo ya korona, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa aonya mafisadi mpango wa maendeleo, habari katika ukurasa wa pili. Asema serikali itapata trilioni 74.6 kutekeleza mpango huo, habari katika ukurasa wa pili. Kama nilivyokueleza, Mfugale wa TANROADS afariki dunia, habari katika ukurasa wa 3. Lakini watumishi waliopandishwa madaraja wafikia 124,030, habari katika ukurasa wa 3. NEC ya CCM ya kubali kasi ya Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari lenyewe likiandika bilioni 4.2 za jiji hazijulikani zilipo, ni za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam lililovunjwa mapema mwaka huu. Kati ya bilioni 27.3 zilizokusanywa na mashine 57 za POS ni bilioni 3.8 zilizopelekwa benki. Habari katika ukurasa wa 5. Majaliwa azindua mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa, ni wa miaka 5 utakaogharimu trilioni 114.8. Habari katika ukurasa wa 3. Stan Gold kuinufaisha serikali. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika NEC ya CCM yampongeza Rais na Dr. Mwinyi. Habari katika kurasa za ndani. Rais Zuma hukumiwa miezi 15 jela. Mhandisi Mfugale wa TANROADS afariki dunia. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini mavazi ya Kimasai aliyovaa Diamond yawavutia wengi BET. Habari katika ukurasa wa 25 gazeti hili. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani tuko kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika kisa Simba Nabi atimua Haruna Lamine, wapo wengine watatu, matawi yaweka mkakati. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Euro 2020 Ijumaa, Ubelgiji versus Italia saa 4 kamili usiku, Mugalu na watamani kinoma. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini mmesikia mzee Mpili, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba versus Yanga Jumamosi Julai 3 kwa Mkapa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi kuelekea katika mchezo huo. Lakini mtoko mpya wa Arteta, mtoko gani huo? Soma gazeti la Mwanaspoti utapata kwa undani zaidi. Man United lazima wauze Oscar awagusa Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Tutazame sasa gazeti la Champion Jumatano lenye limeandika kisa Morrison, Yanga kuivua ubingwa Simba ni ishu kama ile ya AS Vita Jangwani watamba, utajiri wa Yanga wafikia bilioni 28, kocha Simba Yanga wanakufa mechi zote, Karia peta uraisi TFF, Babra awachimba mkwara mzito Yanga kuelekea dabi ya Kariakoo GSM Manji waongeza mzuka Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Jipatia nakala yako gazeti la Champion usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV.